Katibu siasa na uenezi Taifa, Mheshimiwa Humphrey Polepole, hapo jana na siku za nyuma ametoa msisitizo wa wale wanaojitokeza kwa ajili ya kutafuta vyeo kwenye wilaya yetu. Tunatoa angalizo, yeyote atakayefanya namna hiyo ajue kabisa anajikosesha nafasi yake, kwa sababu kwanza anatuvuruga kama anafanya rushwa, na vyombo vya dola vinahusiana na habari ya rushwa. Tunaomba wawe makini sana, na hatutakuwa na huruma na mtu yeyote atakayetuharibia Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Mbinga. Hilo ni number one katika maagizo ambayo yanatolewa na wilaya ya Mbinga. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbinga haitamvumilia mtu yoyote atakayevuruga na atakayefanya vitendo vya kutoa na kupokea rushwa kwa maana ya kutafuta uongozi. Na niseme kwa ufupi, watu wowote ambaye mwenye nia yeyote mwenye nia ya kugombea, iwe ubunge iwe udiwani, asubiri, kwa sababu muda bado. Tutatoa tangazo la kuruhusu kila mwanachama afanye maamuzi anayoyataka yeye mwenyewe, lakini kwa kufuata kanuni na sheria na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hatutamvumilia mtu yeyote atakayevuruga na atakayeacha kufuata utaratibu huu. Na hili tumelisema kwa msisitizo. Kuna dalili tumeona nyingi, watu wanazunguka wanatafuta orodha ya wajumbe. Hiyo ni kazi bure. Kuna watu wanazunguka wanachukua orodha ya wajumbe kwenye makata, wale wajumbe wanaompigia diwani, wajumbe wanaompigia mbunge, wasisubutu. Na hao waliochukua taarifa zao tunazo, na wajue tu kwamba wameumia. Hatutamvumilia mtu awaye yote akivunja utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu maagizo ya juu na sisi tunayatakiwa kuyatii na kuyafuata. Kwa hiyo hatutakuwa na mzaha kwenye vitu vya namna hii.